Hivi umeshawahi kumsikia chura mpweke zaidi duniani? Kama bado, basi staajabika na hili. Kuna huyu chura anaitwa Romeo. Chura huyu ni mmoja kati ya viumbe wenye hatari ya kutoweka katika uso wa dunia, kwa sababu tangu alipopatikana miaka 10 iliyopita huko Bolivia hajapatikana tena chura wa aina hii yoyote wala popote pale ulimwenguni. Hali hii ikafanya kiumbe hiki chenye kukosa uhondo wa mahaba jinsia yenzake kwa muda wa miaka 10 kutoonja raha ya tendo la ndoa, yani kujamiana baina ya viumbe wawili. Ilipofika mwaka 2018, wanasayansi ambao walikuwa wakisoma na kumtunza chura huyo wakaamua kutangaza kampeni ya kumsaidia kutafuta mchumba na baadaye aje kuwa mke wa chura huyo. Basi mitandao ya kijamii ikajaa habari zake kote ulimwenguni, huku wengi wakistaajabika juu ya habari hii. Wapo waliokwenda mbali zaidi na kujisemea, hakika ulimwengu umeisha. Na hawa watu ni wale wanaoitwa wasoma vitabu kwa kuangalia cover la kitabu na hawataki kufafanua na kujua yaliyomo ndani kwamba kuna nini. Harakati za kumtafutia mchumba chura Romeo hazikufikia ukingoni. Timu ya wanasayansi wakaamua kwa mara nyingine tena waingie misituni ili waweze bahatisha na kuona kama wanaweza kumpata mke maalum ambaye atakuwa ni kwa ajili ya Bwana Romeo. Safari hii ilikuwa na mafanikio makubwa sana, kwani wanasayansi hawa waliweza kufanikisha zoezi la kumpata chura ambaye ni mchumba wa chura Romeo na kumuita jina la Juliet. Hivyo ikawa ni habari rasmi kwamba chura Romeo amempata mlimbwende Juliet, na ikawa ni shangwe na burudani kote duniani. Na hiyo ndiyo historia fupi ya chura Romeo. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Utanipata katika Instagram pamoja na Facebook. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Maarifa ili uweze kuwa wa kwanza kupata maarifa mengi na stories zinazokuja.